Matumizi ya lugha. Andika sauti zenye sifa zifuatazo. Kipasuo guna cha midomoni. Kipasuo guna cha midomoni ni ba, ba, ba ama ma, ma, ma. Ba au ma. Irabu ya kati chini a, a. Kikwamizo si guna cha kaka ngumu ni nini? Sha. Hii hapa sha hiyo. Na unaweka nini? Mshazari kando. Kisha kuna nazali ya ufizi. Na, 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 na. Hata ukitamka na unasikia kwenye ufizi. Swali la ba, bainisha silabi zilizowekewa shada katika maneno yafuatayo. Kwa hivyo unaonyesha ni silabi gani imewekewa nini? Shada. Na shada ni mkazo. Na shada katika lugha ya Kiswahili inawekwa kwenye silabi ya pili kutoka nini? Mwisho. Miabakofi. Kwa hivyo ni silabi gani? Ko. Yatazoleka.
Ko.
Mia, sasa nakuuliza. Miabakofi tumesema ni gani imewekewa shada? Ko. Silabi, tumeulizwa silabi ni ko. Na ya pili, kwa hivyo unapigia mstari ko. Tumeulizwa ni silabi gani? Lakini ungeambiwa weka shada kabla ya ko, ungeweka nini? Ritifa. Lakini sasa unapigia mstari tu ile ko. Si umeambiwa uonyeshe silabi, silabi yote ko. Na ya pili yatazoleka le, le, unapigia mstari ile le. Ungeambiwa weke shada sasa ndio ungeweka hapa, lakini unapigia mstari ile silabi le. Unaambiwa andika neno lenye muundo kiambishi ngeli, wakati uliopita, mzizi, kauli tendwa, kauli tenda. Na kauli tenda iwe ndio kishio, si ndio? Kwa hivyo ulipata jibu hapo ni nini?
Ndevu.
Aha. Si utaje neno ambalo ulipata pale.
Kimbelio.
Kilinunuliwa. Kuna ki, kuna li, kuna nunu, liu na a. Kilinunuliwa au walitembelewa. Kwa hivyo lazima utofautishe hivi, ukiandika ki vile natamka ndio ujue hivyo maneno yako. Vile tunasema ni kiambishi ngeli ndio tunasema ki. Unaenda wakati uliopita, mzizi, kauli tendwa na kauli tenda ambayo ndio kishio. Ndio maana tunasema kauli tenda ni ile tu a ndio kishio, unaelewa? Kwa hivyo kuna ki, li peke yake, nunu, liu, liu, a. Kuna wa, li, tembe, leu, a. Ndio ikuwe walitembelewa. Zilijengwa. Zi, li, jeng, W peke yake na a. Ndio ziambiwe zilijengwa. Mmeambiwa nini? Sikuwa najua kama mlikuwa nje. Mmeambiwa nini na mwalimu mkuu? Acha kucheka, amesema nini?
Ataongea na nani?
Eh?
Ataongea na nani?
Eh?
Ataongea na Deb.
Ataongea? Oh, sawa. Aliarifiwa pia inawezwa. Aliarifiwa. A, li, arif. I, W, A. Andika nyingi ndio ujue vile zinatofautishwa. Pia kuna alinywewa. A, li, nyeu, a. Nyeu ni N Y E W A. Ya pili umesema gani ya pili? Kiambishi cha wingi na mzizi. Kiambishi cha wingi ni kama nini? Vi, mi, hivyo. Mikate. Viti. Si vi ni wingi, ti ni mzizi. Ni rahisi hivyo. Tusali, tu na sali. Wasamehe, wa na samehe. Au hata unaweza sema wazuri.
Andika sentensi zifuatazo upya kulingana na maagizo. Tulisema nini?
Kuliko uvivu hufanya wanafunzi.
Sentensi hiyo, wanajamii ndio walioibuka washindi. Tumia kiwakilishi nafsi badala ya neno lililopigiwa mstari. Tumesema nini? Wanajamii, si ndio? Kwa hivyo wao ndio walioibuka nini? Washindi. Mchuuzi alinunua mboga zilizofungwa pamoja. Tumia nomino badala ya maneno yaliyopigiwa mstari. Maneno yaliyopigiwa mstari ni yapi? Nomino ya jamii. Uliona ni gani hapo umepigiwa mstari?
Mboga zilizofungwa pamoja.
Mboga zilizofungwa pamoja ni nini?
Kichicha.
Kichicha, si ndio? Haya, tuendelee. Selua ni mtiifu, Maria ni mtiifu pia. Unganisha kihusishi cha kulinganisha. Kulinganisha. Selua ni mtiifu.
Selua kama
Kwanza nipatie mifano ya vihusishi vya kulinganisha.
kama
Kama, Unalinganisha kuliko. Kulinganisha. Ndio kulinganisha ndio. Kwa hivyo sasa sentensi Selua ni mfupi kama nani? Ni mtiifu, si ndio? Kama Maria, si ndio? Ukasema nini tena? Tofauti, hakuna mwingine amesema kitu tofauti.
Kuliko ukisema Selua kama Maria.
Selua kama Maria ni mtiifu, nitakubali. Nyingine? Sawa, tuendelee swali linalofuata. Swali ni Ungwe. Ungwe iko ngeli gani? Na limau? Lia. Vizuri. Uzi lia. Nilikwambia lazima uandike kwa herufi kubwa. Unganisha sentensi zifuatazo kuunda sentensi ya masharti. Masharti ni kama kulazimisha. Moto ulidhibitiwa, kulikuwa na vifaa vya kutosha. Kwa hivyo masharti, moto usingedhibitiwa iwapo vifaa vya kutosha havingekuwepo. Au unaweza kusema iwapo vifaa vya kutosha havingekuweko, moto haungedhibitiwa. Kama hakungekuwa na vifaa vya kutosha, moto haungedhibitiwa. Vifaa vya kutosha visingalikuwapo, moto usingalidhibitiwa. Kwa hivyo lazima utumie nge au ngali, si ndio? Muhimu ni hivyo. Twende swali la ga. Andika sentensi ifuatayo kwa wingi. Nahodha alilikwepa jabali hilo, chombo kikafika ufuoni salama. Kwa hivyo jibu ni manahodha waliyakwepa majabali hayo, vyombo vikafika ufuoni salama. Swali linalofuata andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali ya mazoea. Kwa hivyo wakati ujao hali ya mazoea. Barabara nyingi tumevuka. Tunga sentensi yenye muundo ufuatayo: nomino, kishazi tegemezi, kitenzi, nomino, kivumishi na kielezi. Kwa hivyo umetunga sentensi zipi? Mtu mwaminifu huheshimiwa. Samahani, pole. Wanafunzi waliotia bidii masomoni walipata alama nzuri mno. Wanafunzi waliotia bidii masomoni walipata alama nzuri mno. Kwa hivyo kuna nomino, kishazi tegemezi, kitenzi, nomino, kivumishi, kielezi. Wanafunzi waliotia bidii masomoni walipata alama nzuri mno. Samahani, ingia. Swali la i. Tusomee swali la i.
Andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali ya mazoea. Barabara nyingi
Barabara?
zimesakafiwa. Barabara nyingi zimesakafiwa.
Ati barabara nyingi zimefanya nini? Sababu sijaona hapo. Zime sakafiwa. Kwa hivyo unaambiwa ufanye nini?
Andika hali ya mazoea.
Hali ya mazoea. Alafu mkaandika nini? Vizuri. Barabara nyingi zitakuwa zikisakafiwa. Zitakuwa zikisakafiwa. Au unasema barabara nyingi zitakuwa zinasakafiwa au zasakafiwa. Swali la ja tusomee. Swali la ja.
Unganisha sentensi zifuatazo kwa kuanza kwa neno wanafunzi, wageni wamefika, wanafunzi wamefurahi.
Wanafunzi wamefurahia kufika kwa wageni. Unaweza pia kusema wanafunzi wamefurahi kwa kuwa au kwa sababu wageni wamefika. Wanafunzi walifurahi wageni walipofika. Wanafunzi wamefurahi kwani wageni wamefika, au kwa maana au maadamu. Wanafunzi wamefurahi baada ya wageni kufika. Swali.
Mwalimu, na kusema wanafunzi wamefurahi pindi tu wageni wamefika.
Sawa. Kwa sawa. Swali la ka soma.
Andika sentensi ifuatayo kwa hali ya ukubwa.
Ukubwa.
Nguo ambazo zinauzwa kwenye duka hilo zinavutia.
Manguo ambayo yanauzwa kwenye jiduka hilo yanavutia. Swali la la.
Andika sentensi zifuatazo upya kulingana na maagizo. Muutu aliwalea watoto wa Maki. Anza kwa watoto wa Maki.
Watoto wa Maki walilelewa na Muutu au walipewa malezi na Muutu. Unaweza pia kusema watoto wa Maki walipata malezi kutoka kwa Muutu. Swali la pili hapo.
Maji yalijaa, maji yalimwagika. Unganisha kuunda sentensi changamano.
Changamano, si ndio? Changamano lazima iwe na kirejeshi, si ndio? Kwa hivyo maji yalipojaa yalimwagika. Maji yaliyojaa yalimwagika. Maji ambayo yalimwagika yalikuwa yamejaa. Maji yalijaa yakamwagika, ile ka yakamwagika. Changamano, lakini sana kuwa unatumia kirejeshi. Maji ambayo yalikuwa yamejaa yalimwagika. Baada ya maji kujaa yalimwagika. Swali la ma tusomee nguyo.
Tumia kielezi cha kiasi badala ya kile kilichopigiwa mstari.
Tumia kielezi cha
Kiasi badala ya kile kilichopigiwa mstari. Sarah alitueleza jambo hilo kinaganaga.
Kiasi ni kinaganaga ni umetumia nini? Si utaje ile umetumia tena ni sawa eh? Ati?
Mara kadhaa.
Mara kadhaa ni sawa, mara mbili, mara kwa mara, mara chache, hata mara nyingi ni sawa, siku zote, siku nyingi. Na tusomewe Mary.
Ainisha methali katika sentensi ifuatayo.
Samahani sisikii.
Ainisha methali.
Katika sentensi ifuatayo. Viongozi wengi walikuwa waadilifu mno kabla ya uchaguzi mkuu.
Sawa. Viongozi wengi ni kirai nomino kwanza. Walikuwa waadilifu mno ni kirai kitenzi au kirai tenzi. Waadilifu mno ni kirai vumishi. Kabla ya uchaguzi mkuu ni kirai husishi. Uchaguzi mkuu ni kirai nomino. Andika maana mbili zinazojitokeza katika sentensi ifuatayo. Medi anasema atawaridhisha nyumba yake, si ndio? Maana mbili. Kwa hivyo maana ni gani na gani pale? Umesema maana gani? Kwanza, nyumba ni ya Medi. Pili, nyumba ni ya mtu mwingine. Tatu, Medi ndiye ataridhisha nyumba. Nne, mtu mwingine ndiye ataridhisha nyumba. Tano, nyinyi ndio mtakaoridhishwa. Sita, wao ndio watakaoridhishwa. Yaani tunasema nini? Sentensi ina maana kuwa nyumba ni ya Medi ya kwanza. Pili, nyumba ni ya mtu mwingine. Tatu, Medi ndiye ataridhisha nyumba. Nne, mtu mwingine ndiye ataridhisha nyumba. Tano, nyinyi ambaye mko katika nafsi ya pili ndiyo mtakaoridhishwa. Au sita, wao katika nafsi ya tatu ndio watakaoridhishwa. Akifisha sentensi ifuatayo. Jihadhari, akasema Kulei, uamuzi wako unaweza kukuathiri vibaya. Alama mbili. Kwa hivyo unaweka alama za kuakifisha. Umeandika nini? Jihadhari. Unaweka hivi alama za kufungia. Jihadhari, inaanza kwa herufi kubwa. Kisha unaweka koma, unafungia, unaweka koma. Jihadhari inapaswa kuwa na alama za nukuu. Halafu unaanza akasema kwa herufi ndogo. Akasema nani? Kulei, si ndio? Na Kulei kumbuka ni herufi kubwa, unaweka kitone. Ni kitone ama anaendelea ni koma. Kisha unaanza nukuu sasa zingine za pili. Uamuzi wako unaweza kukuathiri vibaya. Baada ya vibaya unafungia kitone, kisha unafungia uamuzi wako. Na hiyo uamuzi lazima ianze kwa herufi kubwa, kwa sababu ukianza maneno ya kusemwa yakianza katikati ya sentensi lazima ianze kwa herufi kubwa. Jihadhari. Jihadhari katika nukuu zake, akasema Kulei, koma, uamuzi wako unaweza kukuathiri vibaya, kitone unafungia tena. Kwa hivyo uamuzi wako unaweza kukuathiri vibaya, una nukuu zake na jihadhari. Swali la ra, kanusha sentensi ifuatayo. Mkulima anahitaji magunia haya. Kwa hivyo umekanusha vipi? Mkulima hahitaji, hahitaji, H-A-H-I, magunia haya. Swali linalofuata, karimu ni kwa choyo, nafasi ni kwa kashifu na nafasi ni kwa tele. Kwa hivyo umesema karimu ni kwa choyo, kisha nini? Kusifu, au ongera au kutukuza au kupongeza ni kwa kashifu. Kisha mwisho ni chache, si ndio? Au haba au kidogo au kiasi au akali. Swali la pili pale, maarufuni kwa mashuhuri. Maarufu inapaswa kuwa maarufu ni kwa mashuhuri. Ukoo ni kwa nini? Ilali faida ni kwa nini? Kwa hivyo ukoo ni kwa nini? Nasaba, vizuri sana. Nasaba, mbari, akraba, familia, jamaa, uzao, nyumba, jamii, mlango, zote ziko pale. Na faida ni kwa tija na tija, nyongeza, mapato, manufaa, kivuno au ziada.
Swali la ta. Tunga sentensi moja kubainisha maana mbili za neno kata. Kwanza lazima ufahamu kata ina maana gani. Kata ni kufanya nini? Kugawanya au kutenganisha, pengine kwa kisu, si ndio? Kuna kata kuondoa sehemu ya kitu, yani kupunguza kitu. Kuna kata chombo cha kuchotea maji mtungini. Kuna kata sehemu iliyoongozwa na kiongozi fulani, yani lokesheni. Kuna kata kitambaa au majani yaliyoviringwa kwa ajili ya kuwekwa kichwani kubebea mzigo, yanaitwa kata. Katika kuna mfano kata kamba, si ndio? Kuna pia kata kama bedeji, kitambaa cha kufunga kidonda inaitwa kata. Unapaswa kutunga sentensi moja peke yake. Nipe mfano wa sentensi ambayo umetunga, Cynthia.
Watu wa kata hii wanapenda miti.
Mwana?
Wanakata miti.
Vizuri. Watu wa kata hii wanakata miti sana.